Baada ya hapo bibi aniwekea pilipili sehemu zangu za asili. Ilinichukua muda sana kupona, maana nilivimba sana. Nikawa kupata haja ndogo ni shida, kukaa shida. Nilinyimwa chakula kwa siku 3 bila kula. Nikakaa kwa sababu sikuweza kutembea wala kukaa. Nilizidi kulala humo ndani, afya yangu ikawa sio nzuri sana. Siku moja wakiwa wamenifungia ndani, alipita jirani anawaita. Nikamwambia nipo mimi ndani, naomba unifungulie. Wamefunga ndani kwa nje, wakawa wamenifungulia. Kaniuliza na wewe nini? Nikamwambia naumwa sana. Yule jirani alinitoa na kunipeleka kwake. Wapi unaumwa? Nikamwambia mimi sehemu ambapo naumia ni sehemu fulani. Ah, umefanyaje? Nikamwambia nilitoroka nyumbani kaenda sehemu fulani, bibi amenipiga na baba mdogo amenitia pilipili. Baada ya hapo huyo mama alichukua maji na kunitengenezea dawa. Alijua alivyonifanyia fanyia usafi nini na kunitengeneza na kuniosha na kuanza kunipa dawa. Baada ya hapo jioni ilipofika, yule mama alielekea pale nyumbani kuongea na bibi. Baada ya kumweleza bibi, alimuuliza huyo yupo kwako mpaka unaniambia hivyo? Akasema kwamba yeye yupo kwangu. Bibi alikuja kwa hasira na kuja kunishika na kuniburuta mpaka nyumbani. Nilipofika nyumbani, bibi tena alinipiga sana, kunipiga sana na kunitia pilipili za kutosha. Basi nikaendelea kupata maumivu ya kutosha. Nimeugulia hayo maumivu, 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 kula chakula kwa shida, kulala kwa shida. Siku moja nilitembelewa na rafiki yangu ambaye nilishawahi kusoma naye hapo shule. Nikarudi nikamwambia vipi, mbona hauji shule? Nikamwambia mimi kutokuja shule ni kwa sababu ya hili, naumwa sana. Basi rafiki yangu aliniambia nitakuletea chakula. Alienda kwao na kuniletea makande ambayo yalikuwa yamepikwa. Kaja kula nyumbani, hawakuwepo siku hiyo. Akaenda akaniletea nikala, tukala, akatoa chakula. Basi kuna mama yetu wa kambo ambaye tuliishi naye kipindi cha baba. Yule rafiki yangu akaenda kumwambia kwamba Happy nimemkuta anaumwa sana na amewekewa pilipili, alafu chakula hali. Mama yangu wa kambo alikuja kwa kunyemelea, akaja kuniiba na kunichukua kunipeleka kwake. Niliponifikisha kwake akanipeleka hospitali nikatibiwa, nikaendelea na matibabu mpaka nikapona. Baada ya hapo baba mdogo alimfuata mama wa kambo akamwambia, wewe unawezaje kuja kumchukua mtoto ambaye hujamzaa? Halafu wewe huwezi kuishi na huyu kwa sababu wewe uliishi na ndugu yetu haukuzaa naye. Anapaswa wewe akaendelee kuishi kwa bibi yake. Mamangu wa kambo hakuwa na mengi, alikuwa ni mtu mzuri kweli kwangu. Akaniruhusu akaniambia, mwanangu, endapo utapata shida yoyote usijali, toroka urudi uje uniambie. Nikamwambia mama haya. Nikarudi kaendelea kuishi. Siku hiyo baba mdogo hakunipiga huo muda. Alilala. Asubuhi yake akaja asubuhi akaniuliza, kwa nini ulitoroka ukaenda kwa mama yako wa kambo? Nikamwambia mimi mama wa kambo alinifuata niende kula chakula kwa sababu nilikuwa nina siku sijala. Haya, wewe mtoto nataka kuwa muongo sana. Sasa subiri niende nakoenda, nikurudi utakuja unieleze. Kanyamaza. Masaa yakaenda na bibi yupo na wengine wapo na mdogo wangu yupo. Nilipofika jioni, babangu mdogo alikuwa na tabia ya kulewa. Alikuja mpaka nyumbani, akafika kwa bibi. Nilikuwa ndani nimelala, akauliza fulani yuko wapi? Akamwambia yupo ndani. Aliingia ndani akiwa na fimbo na panga alikuwa nayo mkononi. Akaniambia, hivi wewe unataka kufa? Kwa sababu sisi kaka amekufa ukiwa mdogo, bado mko wadogo, yani mnatupa shida ya kuwalea. Sasa sijui nikuue, sijui nikupige mpaka ufe. Kwa muda sasa nikawa natetemeka kwa sababu alikuwa na panga. Kanivuta mpaka nje. Ile panga aligeuza akawa ananipiga sana na ile panga. Kanipiga sana, kanipiga sana mpaka mgongo ukavimba. Kuna majirani walisikia zile kelele na kupigwa. Huyo baba jirani akaja mpaka nyumbani. Fulani, mbona unawapiga sana hawa watoto? Baba mdogo alimjibu kwamba usipende kuingilia masuala ya familia isiyokuhusu. Nikamwambia lakini mnachokifanya sio sahihi. Kama mmeshindwa kuwalea hawa watoto bora mkawakabidhi sehemu nyingine. Basi baba mdogo alibaki kuzozana na yule baba. Wakazozana wakazozana, hakuendelea kunipiga tena. Hiyo siku ikapita. Basi na mimi nikakaa sana tafakari huo usiku, kwa nini nitakuwa napigwa mpaka lini? Kwa sasa shule siendi. Uniform sina, daftari sina, na kusoma tena siwezi. Nafanyaje? Wakati natafakari hivyo, ikanijia jibu kwamba natakiwa kutoroka, nitoroke niende sehemu ambako hata sijawahi kufika.
Basi nikalala. Asubuhi ilipofika walikuwa wanaenda shamba.
Kwa kipindi hicho ulikuwa na miaka mingapi?
Kwa kipindi hicho nilikuwa na miaka 10 sasa. Basi ilipokucha asubuhi wakaniambia pamoja na kuumwa unatakiwa ushike jembe twende shambani. Nikasema sawa. Nikachukua jembe nikawa naligonga gonga kama vile nalitengeneza, wenyewe wanazidi kupiga hatua wanaenda. Basi nilivyoona kama wamepotea potea hivi, sikutaka tena lile jembe kulishika. Mazingira ya nguo, hatukuwa na nguo za kuvaa kipindi hicho. Gauni niliyokuwa nimevaa ilikuwa ni gauni ambalo limechanika chanika sana. Kalivua, nikaingia chumbani kwa bibi nikaiba kitenge. Nikajifunga kile kitenge, sikuwa na nguo ya ndani. Nikafunga kitenge nikaanza kukimbia. Nilikimbia sana, nilifuata barabara, maana kule kijijini kwetu barabara ya kutoka Mwanza kuja Shinyanga ni jirani. Kakimbia nikakimbia mpaka nikaipata barabara. Wazo likanijia, je, nikifuata hili barabara wakiamua kunifuatilia watanipata? Hebu ngoja nibadilishe, kuna nguzo, zile nguzo ambazo zinapita. Ngoja nipite njia ya nguzo. Nikahama nikapita upande wa pili kwenye nguzo. Nikakimbia, ilikuwa majira kama saa 3 asubuhi. Nilitembea sana, nikatembea sana mpaka kama mchana hivi. Kafika kijiji kimoja panaitwa Busangwa. Kulikuwepo na ndugu wa mama yetu ambaye tulikuwa tunamfahamu, alikuwa anakuja kuja nyumbani. Kasema ngoja nipite hapa kwa bibi. Nikapita, nikamkuta ametoka shamba. Kaniuliza, na wewe alafu una nguo moja? Nikamwambia bibi nimetoroka nyumbani. Umetoroka nyumbani kwa sababu gani? Nikamueleza. Nilipomueleza bibi akanifungua ile nguo akaniangalia, bado nina vidonda vya kutosha. Bibi aliumia sana na kulia. Akasema, ina maana mnaishi mazingira haya? Nikamwambia yeye, sisi ndio tunavyoishi na mwenzio. Nikamwambia nimemwacha, siwezi kumbeba. Ah, sawa. Sasa wewe kaa, mimi natoka kidogo. Chakula kipo hapo jikoni, utakula. Nikala, akatoka kaenda kumbe kwa jirani akamueleza. Baada ya hapo bibi alirudi, tukakaa, tukakaa, tukalala, usiku ukaingia. Kesho yake akaniamsha akaniambia, unataka kusoma shule? Nikamwambia mimi bibi kweli napenda kusoma, alafu nataka kusoma. Ehe, shida nini? Nikamwambia daftari sina, nguo za shule sina. Sasa mimi nakupa hela. Hii hela uifunge. Ukifika huko nyumbani na kununua daftari uende nazo na mafuta ya kupaka. Mimi Ijumaa nitakuja mpaka huko nije nikununulie nguo za shule. Nikamwambia bibi sawa. Akanipa ile hela, nikafunga kwenye kile kitenge, akanipa kigauni nikavaa. Basi nikaanza safari ya kwenda kurudi kule nyumbani. Nikiwa natembea njiani nawaza, kwa jinsi nilivyotoroka jana nyumbani, alafu leo tena nifike nyumbani, kipigo ambacho huwa nakutana nacho, si leo nitaenda kupigwa. Jibu likanijia nikasema, siwezi kurudi nyumbani, hebu ngoja tu nisonge mbele, nirudi tena.